Tuesday,
Ebana, Shola Bam ni moja kati ya ngoma ambayo imempa Burna Boy nafasi kubwa sana katika soko zima basi la mziki wa mapiano. Mpaka kwa hivi sasa Burna Boy kupitia ngoma hiyo ameweza kujipatia wafuasi wapya wa mapiano, lakini pia kwa mwaka 2024, remix hiyo aliyoifanya pamoja na vijana wa ngoma waliotoa ngoma hii rasmi inaonekana kwamba ni remix ambayo imempa manufaa makubwa sana katika majukwaa ambayo amekuwa akienda kuperform na majukwaa tofauti tofauti, kulingana na kwamba ameiona research yake aliyoifanya kwenye nchi fulani na akagundua kwamba wanapenda mapiano, basi Tishola Bam ni moja kati ya ngoma ambayo alikuwa anaigonga na alikuwa haiachi kwa sababu ana mchango mkubwa sana katika ngoma hiyo. Ukifuatilia vizuri kwenye ngoma kama hizi remix, Burna Boy ni moja kati ya mtu ambaye huwa anaua sana katika swala zima la remix. Ukimpa nafasi huwa anaiwakilisha nafasi yake kiujumla, kwa sababu miaka mingi sana amekuwa akifanya remix pamoja na mastaa tofauti tofauti kutoka huko South Africa. Na kwa kifupi ni kwamba nikupe tu siri moja hii, nafikiri ulikuwa utambui. Kipindi cha nyuma Burna Boy alishawahi kuishi South Africa na akawa kama producer, yani producer, music producer, na baada ya muda mfupi mpaka akaja kutoka tena kimziki ndo akarudi tena Nigeria kwa kupitia albamu yake The African Giant, na ikamrudisha kwa kasi kubwa sana kupitia mziki huo. Na kwa hivi sasa unavyomuona basi na mazingira yake yanayozidi basi kuwa makubwa zaidi na zaidi ni kutokana na albamu hiyo ambayo ilimpa nafasi kubwa katika soko la mziki wa Afrika kiujumla. Mimi sitakuwa na ziada kwa muda huu, ni Harmonize News. Bye bye for now.